Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vile vile at Sarafin_Robi. Tukiendelea hapa studioni ni kuwa kwanza tuungane na mwenzetu Geshoki Wachira ambaye yupo katika eneo la Rongai, eneo bunge la Rongai, aweze kutujuza kufikia sasa shughuli hiyo imefikia wapi. Geshoki, kama unanipata tueleze kwa sasa shughuli inaendelea vipi kule Rongai?
Naam, asante sana Sarafina ukiwa huko studio. Tuko hapa katika eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, na shughuli nzima ya uchaguzi ishafika tamati, na hapa katika kituo cha kupiga kura cha Mercy Njeri, shughuli ya kuhesabu kura tayari imekamilika, na kama unavyoona madarasa ambayo ilikuwa inatumiwa kupiga kura sasa hii yamefungwa na maafisa wa IEBC wameelekea katika kituo cha kujumlisha kura kilicho katika Nakuru Teachers Training College. Naam, hapa katika hichi kituo awali mbunge Raymond Moi aliweza kufika hapa na akaweza kupiga kura yake na akaweza pia kutoa madai kwamba wanachama wa chama cha UDA wakiongozwa na mwaniaji Paul Chebor wamekuwa na nia ya kuwanong'onezea wananchi kinyume cha sheria ambao walikuwa wanapiga kura. Aliweza kudai kwamba kulikuwa na watu ambao wametumwa na chama cha UDA, haswa wabunge ambao wamechaguliwa maeneo tofauti, wamekuja hapa na wakiwa na nia ya kuvuruga kura. Naam, katika shughuli ya kuhesabu kura imedhihirika kwamba wapiga kura hapa katika eneo bunge la Rongai hawakujitokeza kama ilivyotarajiwa. Katika kituo kimoja hapa tumeweza kuona chini ya watu 300 ndio waliweza kutokea kupiga kura, na ukizingatia kuwa hicho kituo kina watu zaidi ya karibu 700, watu karibu 700, na ni watu chini ya 300 waliweza kupiga kura katika hicho kituo. Ndio maana hiyo shughuli ya kuhesabu kura imeweza kukamilika kwa haraka, na sasa maafisa wa IEBC wameelekea katika kituo cha kujumlisha kura. Hebu tuweze kuona yaliyojiri mchana wa leo katika maeneo tofauti hapa Rongai. Kufikia saa 12 alfajiri, vituo vyote 197 vya kupigia kura katika eneo bunge la Rongai vilikuwa vimefunguliwa na maafisa wa tume huru ya uchaguzi walikuwa tayari kuandaa uchaguzi wa ubunge uliokuwa umeahirishwa mara mbili. Idadi ndogo ya wapiga kura walijitokeza katika vituo vingi, hali ambayo iliwanufaisha wapiga kura ambao hawakuchukua muda mwingi kwenye vituo hivyo ikilinganishwa na uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Ingawaje nafanya kazi mbali, ndio maana nimechelewa kufika kupiga kura, na kwa matumaini yangu naona kazi inaendelea salama na naona amani iko sawa, hakuna jambo linaendelea vibaya, everything is doing well.
Mbunge wa eneo hilo Raymond Moi alipiga kura katika shule ya msingi ya Mercy Njeri na kumshutumu mpinzani wake mkuu Paul Chebor kwa kupanga njama na tume ya uchaguzi ya IEBC na baadhi ya viongozi wa UDA ili kuwashurutisha wapiga kura.
And I think this issue where elected members are all over Rongai and they are mobilizers and they are, I don't know, they call them ward agents and so forth. I think it is not fair because the playing field is not level. They are out there to attempt to intimidate voters from Rongai in order that their parties may take the day.
Madai hayo yalipuuziliwa mbali na mgombea wa UDA Paul Chebor akisema mbunge huyo aliingiwa na wasiwasi baada ya kuhisi kwamba anashindwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
No, na hakuna kampeni inaendelea. Wale waheshimiwa walikuja ni wale wanaleta moral support, hawana issue wa interfere na any polling station, hakuna shida yote. Hiyo ni uoga ya siasa, tayari is sensing defeat. Kwa hivyo apumzike tu, by saa 12 tutakuwa tumemalizana na yeye.
Mbunge mteule wa Kipipiri Wanjiku Muhia alikuwa miongoni mwa viongozi wa UDA waliokuwa wakifuatilia uchaguzi wa ubunge huko Rongai.
Tunaangalia tu shughuli vile inaendelea, kama iko na amani, kama kuna vurugu na mambo kama hayo, na tunaona shughuli inaendelea vizuri, ingawa the turnout ama wale watu wamejitokeza ni wachache sana.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Mercy Njeri baada ya wapiga kura waliozua vurugu kumshambulia mbunge mteule wa Nakuru mjini Mashariki David Gikaria kwa madai ya kujaribu kuwashawishi wapiga kura. Maafisa wa polisi waliingilia kati na kuwatuliza wapiga kura hao, huku mtu mmoja aliyekuwa na pikipiki akimsaidia mbunge huyo kuondoka katika kituo hicho. Kinyang'anyiro hicho kina wagombea watatu ikiwa ni pamoja na Luka Kigen wa chama cha Mashinani. Shughuli ya ujumlishaji inaendelea katika chuo cha mafunzo kwa walimu cha Nakuru. Gichuki Wachira, Darubini.